Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Nilivyokuwa pale Sevilla kwenye klabu ile ya Real Betis, waandishi baada ya kukutana na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi, waandishi tuliongozana wakiwemo Mtanzania Hashim Ibwe, wakawa wanataka kufanya interview na wachezaji wakubwa wa klabu ile ya Real Betis. Kwanza kabla hapo walitakiwa watoe maswali kabla hatujafika Spain, yani imekuja kwa email, wanatuma kwa club. Club inasema hili litaulizwa, hili haliulizwi, na mchezaji anapewa before, hili jibu lake ni hili, hili jibu lake ni hili. Tulipofika pale, Hashimu akawa anataka kuuliza swali kuhusiana na ubingwa wa ligi kuu baina ya Madrid na Barcelona, timu gani, yani alikuwa anamuuliza yule mchezaji timu gani anaipa nafasi katika wachezaji wale wa Betis, yani kama swali la kuchomekea. Yule afisa habari wao aling'aka vibaya sana, akasema hilo swali halipo na halifai kuulizwa, na ukiuliza navunja interview hii. Hakuna swali hilo, sisi sio, hatuhusiki, sisi Real Betis, sisi sio Madrid wala Barcelona. Wachezaji wetu wakati mwingine, mimi ndio maana naonekana mkorofi sana. Unawezaje kwenda kufanya interview kwenye radio bila idhini ya club? Alafu anauliza maswali ambayo yanaiangusha klabu yetu, yanaiangusha timu yetu. Mimi kusema kweli siwezi kukubali hili jambo. Yaani hii siwezi hata kidogo, siwezi. Sababu baadaye kazi ya kujibu iwe kazi yangu mimi sasa. Wakati washaharibu iwe kazi yangu mimi kupambana mitandaoni. Sifanyi kazi hizo sasa hivi. Umri wenyewe ushakwenda, unafanya kazi kama vile mtu kama maka unaenda kuulizwa maswali hawana uwezo, hawajui chochote, wanajibu vitu vya ovyo tu. Nani aliwaruhusu? Radio vinatulipa sisi. Sisi wachezaji tunawalipa mishahara, tuna wajibu nao. Mtu unakwenda kweli, wachezaji wetu aisee, yani haki ya Mungu, ndio maana tunaambia wachezaji wetu hawajitambui. Unawezaje kuamshwa alfajiri kwenda kufanya viredio vya mtaani kama afisa habari wa klabu au katibu wa klabu au mwenyekiti wa klabu? Very bad. Najua hii club kubwa sana, hawa wachezaji wanaona wanachezea Mnyela United nini hao?